Raha ya mpira wa miguu ama kandanda ama soka ni furaha. Lakini raha hiyo inanoga zaidi pindi unapomuona mpinzani wako ana masikitiko na huzuni ya kufungwa. Hii ni tathmini ya Spoga katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kama ni uhaba wa wachezaji, basi Tanzania inakabiliwa nao katika nafasi ya ushambuliaji. Nafasi muhimu inayowapa raha mashabiki wa soka uwanjani. Toka enzi zile na zile za kati za kina Edward Chumila, Mohamed Hussein, Edibily Lunyamila na Emmanuel Gabriel miaka hivi karibuni, mashabiki wa soka wameshindwa kushuhudia mshambuliaji anayeweza walau akafuata nyayo na hata kuwazidi nyota hao. John Bocco wanamuita Debayo. Amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini bado hajawaridhisha mashabiki wa soka, na sasa pengine amekuja pacha wake anayecheza Simba, Bertram Mombeki, ambaye ameanza kuonesha jitihada za kumfunika Bocco. Wakati hao umri wao ukiwa unaelekea kuzama, nyota mwingine amechomoza, naye ni Joseph Kimwaga wa Azam. Lakini watu wanajiuliza, atadumu? Asije kuwa kama na wengine wengi unaowafikiria. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa kihistoria, hususa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Imeshachukua vikombe kadhaa
La tele.
ndani na nje ya nchi. Wachezaji wengi mahiri wameshaichezea klabu hii kutoka sehemu mbalimbali. Wengine walipata kucheza muda mfupi zaidi na kuamua kukimbia. Hii yote ni kutokana na ugumu wa namba katika klabu hiyo. Sasa kuna kiungo chipukizi mwenye uwezo wa hali ya juu, Frankie Domayo.
Ligi kwa upande wangu ligi ngumu na ngumu kweli, kwa sababu kila timu sasa hivi iko vizuri na kila timu unayocheza nayo inajituma zaidi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini sisi kwa upande wetu tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuhakikisha tunamaliza katika nafasi nzuri ya msimu huu. Kwa upande wangu mimi msimu huu mgumu kwa sababu ushindani wa namba ni mkubwa sana. Ukiangalia kila mchezaji yuko vizuri na kila mtu kwenye nafasi yake anaitendea haki vizuri. Kwa hiyo ushindani uko mkubwa. Cha ziada ni kujituma tu mazoezini na kufanya kile ambacho anataka kocha na ili aweze kupa nafasi.
Uwezo wake unamfanya awaweke benchi wachezaji wa kongwe na wanaomaliza soka na ujuzi wao kama Athumani Idi Chuji.
Kwa upande wangu hilo mimi siwezi kulizungumzia, yani hilo mambo ya kocha, kwa sababu kocha yeye ndo anaamua kila kitu. Kwa hiyo kocha ndo muamuzi, sio mimi. Yeah.
Haya, sisi kama mashabiki yetu macho, lakini Domayo sio wa kwanza. Hata Christopher Edward alikuwa anamkalisha benchi pro tena wa Ghana Daniel Akufo. Kama kuna kocha ambaye jinamizi la kufukuzwa kazi linamwandama basi ni Stewart John Hall wa Azam.
For my team, we played very badly on Wednesday night against Ashanti. It was the worst performance in my 2 years with the club. It was the worst performance. But today the players made up for it. They worked very, very hard with good discipline, and we hung in a game which we could easily have lost. So I'm very pleased with the players' attitude.
Licha ya kuwa klabu pekee ya Tanzania ambayo mchezaji anapata kila kitu, Azam imeshindwa kuonyesha soka la uhakika na hatutoshangaa kama atapewa kadi nyekundu na uongozi wa wanalambalamba hao. Ruvu Shooting ni moja ya klabu zinazomilikiwa na jeshi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ilianza kwa kasi, lakini kipigo cha Yanga cha goli 1-0 kiliwachosha kwelikweli na kikamfanya kocha mtaalam Boniface Mkwasa Master kufikiria mengine.
Baki ni historia. Kwa hiyo kilichosalia ni kujipanga tu, tunarudi kambini kujiorganize tena, kuangalia namna gani ya kujifanya, alafu mechi itakayofuata nafikiri tutajitahidi kufanya vizuri. Kwa sababu timu yetu ukitazama mstari wa mbele wote ni wachezaji wapya ambao tumewachukua msimu huu. Kwa hiyo bado coordination ile haijakaa vizuri, lakini naamini kabisa kwamba katika siku zinazokwenda watakaa vizuri. Ya wamejitahidi, wamecheza vizuri, wamepata ushindi, basi tuwapongeze kwa sababu ndio mchezo. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tumepoteza game. Of course wametuzidi kidogo na mambo ya ufundi na experience, lakini vijana wangu kusema kwamba wamejitahidi. Ukiachilia mbali tu masuala ya marking ndio wametukosti zaidi.
Naam, hii ndiyo ligi, kuna kupanda na kushuka. Kwa sasa wekundu wa Msimbazi wako karibu na pepo, licha ya kwamba safari bado ina vishawishi na vikwazo. Pengine kama wakifika peponi wataomba wapewe zawadi kubwa zaidi ya hiyo walioipata, walau iwazidi ya watani wao wa jadi.